Tunakoelekea imefika mahali maswala ya ibada yamekuwa kama entertainment, yani kama entertainment, yani burudani, yani burudani za kiroho, yani mpaka neno limekuwa neno burudani. Burudani. Tunaandaa matukio, tunatengeneza mazingira tu ya kuwavuta watu, halafu wakifika tunaongea vitu ambavyo watapenda. We are not telling them the truth. Wakati tunajua kabisa hii jamaa, haya majamaa yaliyokusanyika hapa ni maiti anytime. Kuna ambao huenda mwezi huu ni wa mwisho, kuna ambao mwaka huu ni wa mwisho, kuna ambao miaka miwili hata kuwa hai. This was the only opportunity ambako ningesema kweli ya Mungu. Haikubali apone, haikatai, tembee naye njia nzima. Wewe unaleta ujinga ujinga wako. You just speak what people want to hear. Woe unto you pastors, woe unto you prophets, woe unto you apostles, ambao mmeamua kutengeneza kakitu kenu nje ya injili ya kweli. You will speak and you will stand before the Lord. Na siku ile atakwambia ondoka, sikujua, nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Why ulikuwa unafundisha vitu ambavyo haviwezi kubadilisha roho ya mtu? Kwa nini ulistick kwenye vitu ambavyo watu wanavipenda na sio kweli yangu? Watu wa Mungu, ninakuangaliza, usidanganyike na mtu anafundisha vizuri. Fuatilia maisha yake. Ukishindwa kufuatilia maisha yake, fuatilia watu wanaomfuatilia. Ukiona mtu anasema watu wanamfuatilia lakini tabia hazijabadilika, au watu wanamfuatilia hawajabadilika, ni ushahidi chanzo hakina nguvu ya kubadilisha. Chanzo sio nguvu ya Mungu. Kokote ambako kuna nguvu ya Mungu, watu wakianza kufuatilia lazima wabadilike. Mimi nina watu ambao walikuwa wamefika hatua ni mashoga, yani mtu ni shoga, amekufahamu mtandaoni ili akutukane, kaja kwenye page kaishia kubadilika, kaacha ushoga, anakutafuta na testimony ili alikuja kutukana kwenye page yako, ila baada ya kuangalia clip kadhaa akajikuta ameangukia hadi YouTube, ameangalia video nzima, ushoga umeisha. A total change. Hujamuona akuoni, but the words that you speak are a spirit and life. They carry power of transformation kwa sababu they are spirit filled. Sasa wewe unasemaje unahudhuria ukosi matukio ya mtu fulani, lakini bado dhambi ziko pale pale, uongo uko pale pale. Kuna watu hujawasamea hadi leo. Lugha yako haijabadilika, una lugha zile zile za kiuni. Hata muonekano wako ni muonekano ambao hata ofisi ya serikali hawezi kuruhusu kuingia. Kama ofisi ya serikali hawezi kuruhusu, wewe unawezaje kuwa comfortable kwenye nyumba ya Mungu? Ah, Mungu angalie mwili. Mungu, you are a fool. Amka kutoka kwenye usingizi wako. Hili ni angalizo. Watu wa Mungu, share hii video iende. Share, tag watu, fanya vurugu. This is the high time to